E bwana, movie inaanza inatuonyesha watoto fulani hivi wanagombana. Hapa kuna Kasi na udada. Akasema sikia, nipe kopo langu hilo. We, nipe kopo nimekwambia, mbona una kiburi wewe kitoto eh? Mdau akasikia, aibu mwache kwa, mwachilie mara moja. Kwa nini unamkunja mdogo wangu? Namkunja kwa sababu amechukua kopo langu. Ili ni kopo lako na hakika. Dada, sikia, ili kopo mimi nimeokota katikona huko. Nimekwambia mwachilie mdogo wangu kabla sijakupiga vibao. Mwachilie kwa amani aise. Nitoe mfuko chini hapa. We, kabla sijachukia naomba mwachie mdogo wangu. Tafadhali, mwachie mara moja. Ah, nimemwachia sasa, lakini mdogo wako anachokifanya kisio kitu kizuri. Ili kopo ni la kwangu ujue. Ondoka bwana. Hebu ondoka hapo kabla hatuja kuchanganya makalio yako hayo, kaa njiwa mpumbavu. Na wewe njoo hapa. Kwa nini unafanya hivyo? Dada, sikia, mimi niliokota ile kopo, yeye akaanza kutaka kunipiga. Ili ni kopo langu, ni kweli kopo lako, lakini tusije tukawa tumempiga dada wa watu, kumbe ile kopo ni la kwake. Haya, basi huyu dada anaenda kwa jina la Nkemi na mtoto anaenda kwa jina la Kasi. Upande wa pili huku tunakutana na mtoto mmoja hivi. Sasa huyu mtoto bwana ni mtoto ambaye hapa anaenda kwa jina la Mobeli. Mabeli ni mtoto ambaye anafanana kabisa na yule mtoto ambaye tumemuona kule katikona. Basi huyu ni mama yake. Mama yake akawa anamwambia ise, sasa sikia, kile kitu kitakuwa sawa. Muda huo sasa anamwambia kile kitu kitakuwa sawa, huku mtoto anakuja kwa babake. Baba, nataka nikuimbie mashairi. Ujue kuna mashairi tumefundishwa. Mashairi gani hayo mwanangu mmefundishwa? Baba sikia, hebu ngoja kwanza, tega sikio lako basi. Asiyependa mabata mabata, siyependa shule yetu ato. Kanajichanganya changanya. Baba kakapigia pale makofi hata kama kamekosea kuimba. Huku mama akasema hebu twende ukalale huko na wewe. Muda wote tunakesha na watu wazima tu. Mobeli anapenda sana kuimba. Basi unaambiwa kuwa mzigo unatudondosha asubuhi mapema hii. Wanahesabu pesa. Wakati unahesabu pesa basi akanamwambia mdogo wangu sikia, sio muda tu nitakupeleka shuleni kwa sababu hizi pesa zinatosha kabisa kuanza wewe masomo yako ya awali. Kwa hiyo kesho nitakununulia uniform alafu nitakupeleka shuleni. Mimi ni kama mama yako. Lakini dada, wewe tungeendelea tu kokota makopo. Tuendelee kokota makopo wakati elimu ni bora kuliko hiki kitu tunachokifanya. Elimu ni bora katika maisha yako ujue. Au wewe unataka nini? Sikia, mimi nachoka mimi dada, mimi siwezi kuendelea kusoma bwana, mimi nataka niendelee kokota makopo. Muda huu mzigo unatudondosha huku kwa matajiri, tunakutana na huku upande wa pili. Huku jamaa kana anasema ujue najipanga na safari zangu, inawezekana kesho kutwa nikapokea simu. Basi muda huu jamaa kweli anapokea simu. Sikia, babako sijui ana matatizo gani. Muda wote tu anawasiliana na watu huko, afu mimi sielewi ni watu gani. Basi wakawa anaendelea pale kucheza, lakini mama naona unamuonea wivu. Namuonea wivu wa nini? Hapana bwana, yeye anampigiwa pigiwa tu. Haya, leo hii unaambiwa kuwa sasa wakaja kukaa hapa Nkemi. Nkemi akasema Kasi nitakiwa kwanza tukafanye kazi, maana sasa hivi imebakia kama shilingi 20,000 tu niweze kukununulia madaftari. Kasi hataki kabisa kuelekea shuleni. Umesikia lakini mbona kama umenuna tena? Usingefurahia. Kwa nini unanuna? Akasema dada, mimi sitaki bwana, lakini mimi nimekwambia sitaki kwenda kusoma, mbona hutaki kunielewa? Akacheka tu pale akasema mdogo wangu sikia, unajua kabisa elimu ni ufunguo wa maisha, hata kama una maisha mazuri tu. We ndio maisha mazuri kokota makopo haya. Sikia, mimi dadako napambana ili wewe uende shuleni, unasema eti maisha mazuri ninayo. Maisha gani mazuri ninayo? Wewe utakaye nisaidia. Mida usiku huku tunakutana mshikaji. Sasa huyu mshikaji anaenda kwa jina la Obiola na huyu bidada anaenda kwa jina la Angela. Sasa Angela akanamwambia kuwa mume wangu, sasa unataka kusafiri, unataka kuelekea wapi? Nataka kwenda kwenye biashara zangu za siku zote. Yaani wewe kila siku tu kwenye biashara. Ndio, kwani wewe maisha tunayoyaishi, kwani wewe unafikiri napata wapi pesa za kuendesha familia yangu kama sio kusafiri kwenda kufanya biashara yangu huko? Sikia, nitakiwa nisafiri, lakini kumbuka mume wangu tuna mtoto mdogo. Hasa mtoto mdogo sio wewe ndio utaendelea kumlea. Sasa asubuhi mapema jamaa akawa anamwaga mtoto, akamwambia Mobeli, sasa mimi kesho naondoka. Mobeli akasema hamna bwana baba, unaondokeje sasa? Mimi siwezi kukubali wewe uondoke. Basi akasema utabaki na mamako. Mamake anamkumbatia hapa anasema mwanangu, mwache babako aende akatafute huko. Sasa huku mtaani tunakutana na Nkemi pamoja na Kasi. Kasi akawa hataki kabisa kuokota makopo. Unaambiwa kuwa dadake akamwambia ese, kama umechoka turudi nyumbani, sio kujichosha tu, maana wewe tayari hela za uniform tumeshazipata. Sasa siku zikawa zinaenda huku jamaa Obiola ameweza kusafiri. Sasa mtoto akanamwambia mama, unajua mimi nimechoka. Sasa akasema nitakiwa kwanza kesho uende shule, nenda kalale bwana. Mama, mimi nataka niangalie katuni mpaka asubuhi. Mbona unielewi lakini? Hebu nenda kalale basi. Mobeli kalale. Mobeli hataki kabisa kuelewa. Akasema hapana mama, mimi naangalia katuni bwana. Naomba niache bwana, siwezi kwenda kulala sasa hivi. Mama akasema ah, unanizoea. Ngoja nikutandike kidogo. Sasa akasema hivi mbona unielewi? Sasa ni michezo michezo. Huku nako asubuhi tayari uniform zimeshanunuliwa. Akasema sikia sasa Kasi, uende ukasome huko. Mimi dadako nakupambania. Dada, lakini una uhakika mimi nitafaulu? Ndio utafaulu. Sasa huyu mtoto Ni kwamba alishapataga ajali, amepoteza kabisa kumbukumbu na wazazi wake anajua kabisa amefariki. Basi akawa anamsindikiza huko shuleni. Sasa leo huku unaambiwa kuwa bidada hapa Mobeli akadondoka chini akabamiza kichwa. Huku Angela anapiga simu, jamani jamani, msaada msaada. Akapiga simu wakaja kumchukua huyo mtoto, inabidi wamkimbize hospitalini. Sasa aliyempigia ni dereva, akasema fanya haraka njoo nyumbani huku kuna mtoto ameweza kudondoka. Akamchukua mtoto kumpeleka hospitalini. Maskini ya Mungu, mtoto wa watu sijui kama amepona, maana amebamiza kichwa vibaya mno. Baada ya masaa kadhaa mtoto anarudi ni marehemu. Mama analia kweli kweli hapa, aliweza kulalamika kweli. Hivi Mungu, hujaona mtu mwingine wa kumchukua? Ungeweza kunichukua hata mimi. Kwani nimchukue mtoto kama huyu? Angalia sasa wewe mtoto wewe umepona bwana, amka. Mama kabadilika kuwa chizi aisee. Unaambiwa uchungu wa mama ujuae ni yeye. Sasa mtaa wa pili huku unaambiwa kuwa akawa anamwambia mdogo wangu, umeweza kusoma lakini mmesoma nini leo? Akasema dada, hata sielewi, sijui tumesoma nini, sijui mi sielewi bwana, hata Kiingereza akajui kuzungumza. Sasa muda huu akasema sawa, lakini nitakiwa uwe makini huko shuleni nitakiwa upambane, usome sana kuliko tuendelea kushindia mlenda. Mama huwezi amini, huyu mtoto hakuweza kumzika, akaweza kukaa naye mpaka asubuhi. Sasa asubuhi palipopambazuka akaa anawaza, sasa huyu mtoto mbona kama sio marehemu? Oya, akaanza kulia pale, analia vibaya mno. Sasa huku na huku akawa anakumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa akimpendana na mtoto wake. Unaambiwa kuwa akawa anamkumbuka jinsi ambavyo alikuwa akienjoy maisha na yeye. Unaambiwa huku na huku anakumbuka hii siku kwa sababu ni siku ambayo mtoto alikuwa anamtania kuwa ipo siku mama tutakuja kupotezana. Mama akasema sema nini? Nasema mama, mbona hujaja na chakula? Akasema chakula kapakue mwenyewe. Mama, nikapakue mimi? Ndio, inatakiwa uende ukapakue wewe. Basi hii ni ice cream nimekuletea, utaenjoy, utakunywa sawa. Huku njiani sasa katoto kanaenda zake shuleni taratibu. Asiyependa shule yetu atoroke talala. Kanajimbia zake tu nyimbo taratibu huku kanasonga mbele. Sasa kuna gari moja hivi likawa kama kuna mtu anamchungulia hivi huyu mtoto. Hasa tujui ni nani hasa ambaye anamchungulia huyu mtoto. Mtoto watu yuko busy tu anaelekea mbele. Hasa unaambiwa kuwa ili gari likarudi tena kwa kasi ese. Akatoto kakapishana akasema kuna nini huko? Au ni watekaji? Watekaji jamani, watekaji. Wewe mimi sio mtekaji bwana, nimeona kama mtoto wangu hapa. Mobeli, Mobeli anakimbia kimbia huku kumtafuta Mobeli. Jamani, Mobeli alikuwa hapa, amekatiza hapa akakimbia akazunguka huko akaenda huko. Ndio Mobeli wangu hajafa. Oya, mama anagundua kuwa kumbe mtoto wake yuko mtaani huku. Yule marehemu itakuwa ni mgomba tu. Jamani, nilijua tu yule ambaye niko naye ni mgomba, ngoja nikamzike chapu. Nimemwona mtoto wangu hapa. Ndio amepita hapa. Basi unaambiwa kuwa kasi aliweza kukimbia hadi huko. Akasema dada, kuna watekaji walikuwa wanataka kuniteka. Dada akacheka tu akasema watekaji, watekaji wanakuteka wewe una nini cha kukuteka? Akasema dada, hata mimi sijui bwana. Yaani sielewi. Kwa hiyo wamekufukuzia hadi hapa? Ndio, wameweza kunifukuzia hadi hapa. Tena mtekaji ni wa kike nikwambie. Ah, wewe bwana acha utani bwana. Basi takuwa umekimbia. Huku nako mama akabeba koleo anataka kazike mgomba. Akasema huu ni mgomba, huu sio mtoto wangu. Sikia, najua wewe sio mtoto wangu, mtoto wangu nimemwona kule mtaani. Mama amechanganyikiwa, anataka kwenda kumteka ule mtoto aisee. Akasema hapana, lazima nikakuzike wewe mgomba, wewe ni mgomba. Oya, mama anamzika pasipata ndugu wala mtu yeyote yule kujua kama huyu mama amefiwa aisee. Mwisho wa siku anaamua kumbeba hiyo maiti. Oya, anaambiwa kuwa akaa analia tu, akaenda kuizika mwenyewe. Sasa huku barabarani kama kawaida. Akasema dada, ishia hapa hapa. Wewe si ndo unisindikizaga hadi hapa. Niache kwanza niende, nenda kakute makopo huko kwa ajili ya kupata pesa nyingine. Dada akasema sawa, na nenda kasome. Sawa dada, mimi naenda kusoma, naomba niache. Ila ukumbuke kuwahi, Sio unaenda huko unacheza cheza tu ovyo ovyo. Wahi kurudi. Ah, we dada we, nitawahi kurudi bwana. Hebu naomba niache, mimi mtu mzima bwana. Sasa muda huu kumbe huyu bidada akawa ametega hapa. Akamwona huyu mtoto hapa anapita. Akanashangaa, anamwangalia sura, anagundua kuwa ni mtoto wake kabisa. Oya, anakuja kujihakikishia kuwa ni mtoto wake kabisa. Sasa anarudi huku anamsimulia dadake kuwa kuna mtu anamfuatilia. Dada akasema na wewe tutakutana kesho bwana, tulale. Sasa muda huo anapiga story, unaambiwa kwa nje huku. Kumbe bwana huyu dada aliweza kujua katoto kaliishia wapi. Sasa siku ya leo akaweza kukafuatilia na akaja ukasikia huku kanaongea kwamba kanaishi na dada yake, na dada yake akawa anakauliza huyu mtu namjua, lakini sio unasema tu anakufuatilia au ni mnafahamiana? Anasema dada, mimi sina kumbukumbu zozote kichwani kwangu, nishapoteza, wewe mwenyewe unajua tangia nimepata ajali. Sasa mzigo unatudondosha huku nyumbani, mama amerudi zake huku. Akawa anaangalia tu ile picha, asia anaikumbatia, analia balaa, huku anacheka huku analia, yani haelewi afanye nini. Machozi anamtoka, kicheko kinamtoka, maana ana furaha pia ana kilio. Kwa hiyo huwezi amini.
Anagundua kuwa Mungu huenda labda ameamua kumrejesha kupitia mtu mwingine. Sasa muda huo simu yake inaita hapo. Anayepiga simu ni mume wake Obiola. Kumbuka Obiola yuko bado safarini na haelewi chochote. Akasema hebu ngoja tu nipokee. Halo baba Chanja. Niambie kila kitu kiko sawa. Sikuwa napokea simu siku mbili tatu hizi. Nilikuwa najisikia ovyo afu mtoto wako alikuwa anachezea game. Baba akasema naomba nizungumze basi na mtoto wangu. Ah, sasa hivi amelala, kwa hiyo utaweza kuzungumza naye kesho. Kesho tu akiamka utazungumza naye, sawa? Kwa hiyo usiku mwema. Kata basi simu. Usiku mwema bwana. Sasa unaambiwa kuwa amechanganya mambo hapa, anajibu ovyo ovyo, majibu ambayo hata mume wake anamshtukia. Asubuhi mapema akamuita rafiki yake, wakataka kwenda kumteka mtoto. Anakuja, anakuja, jifiche, jifiche. Jifiche bwana. Katoto ka watu kanajimbia tu nyimbo pale. Sasa huyu bidada akamfuata, anataka kushuhudia. Anamwita Mobeli. Akageuka akasema mimi sio Mobeli. Kwani wewe ni nani wewe? Wewe mimi sio Mobeli au umechanganya majina? Mtu gani huyo anaitwa Mobeli? Akasema wewe ndo Mobeli. Hapana bwana. Akamuuliza kwani wewe mamako yuko wapi? Akasema mimi sifahamu bwana, hata hapa nimepoteza kumbukumbu. Muda akamuita akamwambia njoo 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 njoo. Hebu njoo. Sasa sikia, hebu ngoja nimfuate mimi nikamuulizie vizuri. Atakuwa huyu ni mtoto wangu kabisa. Mama wa watu akakimbia akaenda akakumbatia. Mobeli mwanangu. We nani mwanako? We ndio mwanangu. Wewe si Mobeli wewe. Hebu tafadhali naomba nielewe. Hapana, we mama kichani ni wewe. Wewe utakuwa umenifananisha. Hapana mwanangu, ni wewe, njoo nikuoneshe picha. Si unaona hii picha tulipiga wote? Katoto kanashtuka, hawe hii ni AI bwana, hii nitokee huko. We sio AI, pombavu ni AI. Katoto kakakimbia kakarudi nyumbani. Jamani natekwa, natekwa. Na dada natekwa. Dada afungua mlango natekwa. Muda huo dada kumbe alikuwa ametoka mara moja. Dada kana yuko na rafiki yake hapa anaitwa Isioma. Akamwambia Isioma, basi sawa, tutaonana kesho. Mimi kesho sidhani kama nitaingia kazini kwa sababu kichwa kinanigonga ujue. Nampambania mdogo wangu tu, yeye anasema pasipo mdogo wangu nisingeingia hata leo, maana kichwa kinaniuma balaa. Akasema enda kapime, huenda itakuwa ni malaria. Haya bwana, wakana sindikizana hapo, maana ni rafiki yake wa damu damu. Sasa mida usiku naambiwa kuwa sasa Kasi hajalala kulingana na matukio ya yeye kutaka kutekwa. Huku akawa anafikiria, lakini akawa anakumbuka ile picha mbona ni mimi kabisa, sio AI. Huku dada anashtuka, Nkasi, wewe mpaka sasa hivi hujalala unafanya nini? Akasema kuwa dada, mimi nimechoka tu masomo, si unajua tena. Sasa nawaza yule mtekaji. Wewe mtekaji gani bwana atakuteka wewe? Hebu acha bwana kuwaza vitu ambavyo havipo. Nonsense, hakuna kitu chochote kile ambacho unaniambia kinaniingia kichwani. Hakuna kitu kama hicho. Mtekaji mtekaji. Basi hebu lala huko. Ikabidi tu kajilaze pale kwa sababu dada amekamuru kalale. Sasa unaambiwa kuwa dada hajui chochote kama kuna mtekaji nitakiwa kateke, ila yeye anachukulia masiara. Oya, baada ya masaa kadhaa tunakuja kugundua kuwa dada alifanikisha kumteka ise. Amemleta mpaka kwa chumbani. Akamwambia sikia, hiki ndio chumba chako, hebu kaa hapa sawa. Kaa hapa sawa. Kuanzia leo jina lako utaitwa Mobeli sawa? Wewe ni Mobeli eh? Anasema Mobeli kivipi? Anasema ngoja nikusimulie. Wewe uliweza kupoteza fahamu na yule pale dadako sio dadako, yule alikokota tu. Mimi ndio mamako mzazi. Si unaona picha zote hizo ukutani ndio wewe hapa. Lakini mimi aliniambia kuwa mamangu haishi huku Abuja. Kwa mamako anaishi wapi? Alisema anaishi Mexico. Hamna bwana. Mimi ndo mamako bwana. Inawezekana na yeye tu kwa sababu tulipotezana. Hebu ngoja nikakuandalie chakula sawa? Haya sawa mama, basi niandalie chakula. Yaani utafurahi balaa. Ngoja nakuja, lakini ngoja kwanza. Vipi kuhusu dadangu? Akasema achana naye. Huku sister anaamka anashangaa mdogo wake asubuhi hayupo. Sasa atakuwa ameenda shuleni amewahi saa 12 kweli? Huyu anaendaga saa 1. Sasa sasa hivi saa 12 mtu hayupo kitandani. Ngoja kwanza akija ataniambia au alishaanza kupata mabwana. Lakini yule mtoto mdogo inawezekanaje aanze kupata mabwana? Huku nako katoto ka watu kananyesha ice cream. Sasa anasema sikia, kunywa tu kunywa tu basi. Kaka anakunywa ice cream mpaka akasema lakini mimi vitu mimi sijai kunywaga. Kaka anafundishwa vitu ambavyo Mabel alikuwa anapenda kufanya ili watu watakapokuja wasihisi vibaya, wajue tu ni Mobeli huyu. Huku nako naambiwa kwamba dada akaanza kumtafuta mdogo wake. Akasema labda akamuulizie ni kule. Lakini naye mtafuta mimi sio mtu mrefu, ni mfupi mfupi tu hivi. Akasema dada tumepishana naye huko, amevaa uniform na mama mmoja. Hasa inawezekanaje ameenda huko? Hata atakuwa ni mwalimu wake. Lakini ngoja kwanza. Sasa huku kaka amepata pressure ise, kumbe kana allergy na hizo ice cream. Kaka kanapiga kelele, we mama njoo vinaniwasha huku kichwani, sijui umenipa vinini. Sasa akasema wewe utakuwa Utakuwa unasumbuliwa na una allergy. Utakuwa na allergy, hebu twende huko nikakupake dawa. Akakimbiza huko, akaenda kukapaka dawa ise. Sasa huku dada watu anarudi huku analia tu muda wote. Nkemi haelewi somo hapa. Sasa atakuwa ameenda wapi? Ngoja nikamripoti kituo cha polisi. Leo tu yani ase. Ikipita siku tatu nenda kumripoti kituo cha polisi. Sasa huko akanasema, mama, hivi kweli wewe ni mamangu? Hivi wewe mtoto mbona unaniuliza maswali mengi? Mimi ni mama yako. Alafu wewe si umeona picha zote hizo hapo, mimi ndo nilikuwa nakupiga. Sasa kwa nini unaniuliza uliza maswali mengi? Mimi unanichosha ujue. Hii nachoka. Mimi ndo mama yako kabisa. Sawa, usiniulize tena hayo maswali. Umesikia? Ndio mama. Lakini kwani baba yuko wapi? Kaka anamuuliza baba, mama akasema hebu lala huko. Kaka kamelala. Asubuhi mapema hii akaanza kukafundisha vitu ambavyo alikuwa anavifanya Mobeli. Akasema sikia, nitakiwa nikufundishe kusoma. Akasema mfundishe kusoma ndo nini? Mimi sipendi masuala ya kusoma. Akasema sasa hapa inatakiwa uanze kujifunza kuimba mashairi. Muda huo mzee ndo anarudi. Amerudi ghafla. Mama akachanganyikiwa. Akamwambia hebu ngoja ngoja ngoja. Jamaa akasema huyu mtoto mbona haji kunikumbatia? Oi, mimi ni babako. Oya, mwisho wa siku jamaa anashangaa mtoto amebadilika tu. Anamuuliza kuna matatizo gani? Eti, oye, mbona hajazoea huyu? Aongee Kiingereza, anaongea vitu vya kijijini. Mume wangu bwana, mbona hukuniambia kama unakuja afu umekuja ghafla ghafla tu? Wewe mbona hukuniambia? Jamaa akasema kuna biashara tayari tumeshaifanya, kwa hiyo ndio maana nimewahi. Sasa ngoja nikakuandalie chai. Cha maajabu eti anaondoka na mtoto. Hebu twende huku, twende huku. Anaogopa mtoto asije akamwambia mzee ukweli. Basi akamkimbiza huku chumbani ili akamtishie huko. Jamaa akagundua kuwa hapa kuna kitu hakiko sawa kabisa kwa mke wake. Na mtoto wake hayuko hivyo. Mtoto wake anaongea Kiingereza kilichonyoka, lakini leo hii anaongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa jamaa anakuja kugundua hadi chakula anachokula mtoto sicho ambacho alizoea. Akasema tangia lini Mobeli ameanza kula hivi? Akasema unajua tayari mtoto alishakuwa, kwa lazima anakula hivi. Basi mshikaji akudauti sana, kwa sababu mtoto anafanana copyright na mtoto wake. Amemletea zawadi, akasema sie ulisahau kuniomba zawadi. Akasema sawa, akachukua zawadi akaitupia huko. Hapo akamwambia sawa, kesho basi. Mbona uniambia asante kama siku zote? Oh, nikwambia asante kwa kipi ambacho umenifanyia? Jamaa akasema sio nimekuletea zawadi, nikikuletea zawadi wewe unasema asante. Basi sawa, asante. Haya, usiku mwema. Basi jamaa akabaki kushangaa. Sasa jamaa anamkumbuka mtoto wake original kwamba alikuwa anamkumbatia mida usiku, lakini huyu mtoto amkumbatia, anashangaa tu mtoto analala. Basi ikabidi tu avute shuka amfunikie pale. Akawa anajiuliza, huyu mtoto amebadilika ghafla. Kwa hiyo ni amekuwa tu yani mwezi mmoja tu mtoto amekuwa amebadilika hivi. Katoto akasema, wewe mzee ondoka basi, mimi nataka kulala. Jamaa ikabidi tu aondoke. Sasa leo huku barabarani wakati wana safari zao, basi unaambiwa kuwa Kasi akaweza kumuona bidada kumuitaga Nkemi. Hasa alivyomuona Nkemi akawa anamchungulia dirishani pale. Sasa akamuita, wewe wewe Kasi, Nkemi dada. Oya, Nkemi akaanza kufukuzia gari. Jamani wewe gari wewe, mtekaji mtekaji mtekaji. Na yeye huko Kasi akasema Nkemi Nkemi Nkemi, akawa anapiga kelele. Jamani nimempoteza mdogo wangu, lakini watekaji hao kwa nini wamemteka mdogo wangu? Ningemsikiliza mdogo wangu ningekuwa naongozana naye. Huku jamaa akasema kwani nani huyo anayemuita Mobeli anamuita Kasi? Kwani ni Kasi? Jamaa akasema inawezekana wanafahamiana ni watoto. Huku nako Nkemi amechanganyikiwa. Jamani mtekaji sio amepita papa. Sasa sijui nitakuja kumkuta lini tena. Amechanganyikiwa kwa sababu anampenda sana mdogo wake. Amerudi huku rafiki yake Isioma akawa anamtia moyo tu pale kuwa usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Ndio nisijali nini, nimekutana naye barabarani, mdogo wangu yupo kwenye gari la watekaji. Usijali basi, siku tayari zimeshapita, twende tukaripoti hata kituo cha polisi. Akasema naweza nikaenda kuripoti kituo cha polisi, unavyofahamu process zinakuwaga nyingi huku barabarani. Mzee akawa anasema kama vipi tumrudisha akakutana na rafiki yake. Mama akachanganyikiwa, anagundua yule ni ndugu yake. Akasema hapana bwana, eti wewe Kasi unamfahamiana naye? Akasema hapana. Sasa leo hii kuna mtuza maiti wa mochwari akasema sikia, pole sana na kifo. Akasema kwa nini? Akasema uone hiki hapa cheti cha kifo cha mtoto wako Mobeli alikufa mwezi mmoja uliopita. Jamaa akachukua cheti hapo. Sasa akapewa na namba ya daktari. Sasa ikabidi amtafute daktari ambaye alithibitisha kifo cha mtoto wake. Kivipi mtoto wake amekufa wakati yuko naye nyumbani? Jamaa amechanganyikiwa kichizi yani. Basi kuangalia kweli ni cheti cha mtoto wake Mobeli Ibiola aisi alifariki tarehe 2 mwezi wa 9. Oya, sasa jamaa amechanganyikiwa kinoma, hawezi amini. Akasema inawezekanaje sasa? Hebu ngoja kwanza. Oya, mshikaji amechanganyikiwa balaa. Haamini. Basi akamfuata daktari ambaye alithibitisha kifo cha mtoto wake. Akasema ndio, mtoto wako mbona ni marehemu na alishakufa tayari.
Kwani haukuzika wewe? Maana mke wako alisema wewe umesafiri na atakujulisha. Hakukujulisha? Jamaa akasema hapana kunijulisha. Wewe bwana, wewe mtoto wako alishakufa marehemu sasa hivi. Ai, wewe dokta unachoongea kichwa, mbona kama kiningii kichwani? Unaongea vinini? Akasema unataka kuthibitisha. Haya, ngoja nikupe cheti na mimi hiki hapa cha uthibitisho. Haya, chukua cheti hiki hapa. Jamaa anaangalia pale cheti. Oya, ni cheti cha kifo cha mtoto wake kweli aisee. Aamini, hadi daktari anacho. Daktari akashangaa kwa nini huyu tena anamtaka kumtafuta marehemu kwamba anaishi naye. Akasema sikia, ngoja kwanza nikahakikishe. Mke wangu kuna kitu atakuwa anakijua eti. Sasa mida usiku ikabidi jamaa atoke kimya kimya chumbani kwa mke wake akazungumze na yule mtoto. Yale maneno aliyokuwa anazungumza mchana alikuwa ni maneno gani na yule alikuwa anamuita ni nani yake? Basi anajua kabisa mtoto wake afahamiani na mtu yoyote huko mtaani. Akamfuata mtoto akamwambia, Mobeli, nataka uniambie kitu. Yule mtoto ambaye ulikuwa unamuita mchana alikuwa ni nani yako? Hebu niambie, usinifiche kitu chochote kile. Akasema yule pale ni dadangu na huyu sio mamangu wala wewe sio babangu. Ila huyu mama aliweza kuniteka akasema kuwa mimi ni mtoto wake na kana nilazimisha kunifundisha vitu ambavyo vinaendana na mtoto wake. Sasa sijui mtoto wake ndo nani hapa au ndo wewe? Basi jamaa kimya kimya akaja kwa mke wake. Akakaa mpaka asubuhi. Bidada anakurupuka anamwambia, we mzimwe, we unafanya nini hapa? Mume wangu nini? Mbona uko macho? Unafanya nini hapa? Hebu naomba niambie. Jamaa akasema nataka uniambie mtoto wangu ulimzika wapi? Oya, bidada nashikwa na kitu kizito kichwani kinamsukuma sukuma. Haelewi, akasema mume wangu, mtoto wetu sio yuko huko chumbani. Jamaa akasema uniambie vizuri, cheti cha kifo nimeshakiona. Niambie. Bidada kabisa ikabidi afunguke ukweli. Ujue mume wangu, yani mtoto aliweza kuteleza kadondoka, nimeweza kumzika. Jamaa alichanganyikiwa kishenzi. Kwa hiyo ulimzika mtoto wangu pasipo kuniambia? Ndio, mimi ningefanya nini? Na huyo nilimleta ili azibe pengo, ili tusiumie sana. Wewe unaiba mtoto wa watu. Ndio, lakini huyu na yeye pia ni mtoto wetu. Sema tu kipindi wakati na nilizaa mapacha nikaogopa kunyonyesha wengi, kwa hiyo mwingine nikamtelekeza kwa watu. Kwa hiyo na huyu ni mtoto wetu. Hebu naomba tu nisamee tu mume wangu. Niko chini ya miguu yako na huyu pia ni mtoto wetu. Lakini ndio hivyo niliamua kumtelekeza kipindi wakati najifungua ili nisiweze kunyonyesha watoto wengi, nilikuwa ni binti. Unasema nini? Wewe nitakupiga. Kwa hiyo hebu tu tukanionyeshe ulipomzika mtoto wangu. Hebu twende sasa hivi. Aya, sawa. Ulimchukua wapi mtoto? Basi akamwelekeza alikomchukua. Moja kwa moja mshikaji hapa Obiola ikabidi ambebe huyu Kasi amlete hapa. Sasa bidada Nkeme alishachoka, anajua kabisa amempoteza mdogo wake. Maana anashangaa mdogo wake anakuja afa amempendeza kinoma. Akamkumbatia pale. Akana mshangaa anamwambia wewe umetokea wapi? Kwa hiyo wewe mzee ndo amekubadilisha hizi nywele. We baba, wewe ndio ulikuwa unaishi naye? Ndio, lakini naomba nisamee. Bidada akasema sawa, mimi nimekusamee. Jamaa akaahidi kuwa inabidi kwa kulipia hiki inatakiwa watunze, na kama vipi atawajengea nyumba na atamsomesha mdogo wake mpaka pale ambapo elimu yake itafika kikomo. Nkeme akashangaa akasema unasema nini? Ndio hivyo, maana huyu pia ni mtoto wangu, lakini nitakuruhusu uishi naye kwa sasa. Lakini haina haja hata kunishukuru sana. Ungeondoka naye tu, ondoka naye tu kama ni mtoto wako. Jamaa akasema siwezi kuondoka naye kwa sababu wewe ndio uliyemlea. Basi unaambiwa kuwa bidada anakabidhiwa, anaambiwa akachukue nguo ili waweze kuhama mahali hapa. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii tamu kabisa. Tuandike kupitia comment umejifunza nini kupitia hii filamu. Tell story wako, naitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa Eflix Movie Recap. Kama unataka kutangaza biashara nasi, tutafutie kupitia namba 0754211152. Bye.